TFF imeshindwa kumsaidia hasa katika mpango wake ule wa kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans, na katika awamu zote ambazo ametinga TFF, Young Africans wamepewa ushindi katika mashauri yote ambayo Faisal Salum aliyawasilisha pale kunako ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Lakini nisome taarifa hii waraka ambayo yeye mwenyewe ameuandika, sivyo?
Andiko lake kuomba
Watanzania wamchangie. Anasema, ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, na nasoma ujumbe huu kama ulivyo. Sema, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Hii ni mahakama ambayo inashughulikia masuala ya kimichezo, yani masuluhisho ya kimichezo. Lakini anasema kwamba nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na oga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba nichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa kwa maana Tanzania bara na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Hao ni wanasheria ambao wanamsimamia kwenye haya mashauri, na ameandika pia na namba ya kutuma pesa. Huyu ni Faisal Salum, anasema naomba unichangie. Nimepata hiyo? Hiyo ni sehemu nimesoma kile ambacho amekiandika hapo. Nimeacha namba tu ambayo mwenyewe ameitaja hapo kwa ajili ya kuomba michango kwa Watanzania. Kuna lolote anataka kwenda FIFA huko kasi.
Mwisho wa siku hajakubaliana kabisa na ambacho kimeamuliwa na mamlaka ambayo ni TFF. Ameamua achukua hatua nyingine kubwa zaidi. Hii tunasema ni personal issue. Kaamua ana chochote, anajua gharama za kwenda kufungua kesi CAS. Ameona eneo la kukimbilia kuongeza alichonacho ni wadau wa mpira. Ni haki yake kufanya hivyo. Sioni kama kuna kosa kuomba kuchangiwa, lakini jambo la kwanza ni kwenda CAS. Maana kwa haki ya binadamu kuna hatua ambayo unapiga, ukiona hujaridhika kuna hatua nyingine ya kufanya. Just do it. Amefanya hivyo. Nachokiona hapa CAS, miongoni mwa vitu ambavyo CAS ambao wanashughulika navyo sana ni hizi kesi. Unaweza kukuta hata mwaka kuna kesi zaidi hata 1000. Kesi ya FEITOTO inaweza ikaenda ikachukua takriban hata miezi 6 na kuendelea. Unakumbuka kesi ya Morrison ilichukua karibu msimu mzima. Maamuzi yanakuja kutoka kaisha ichezea msimu mzima Timu nyingine Simba.
Simba.
Kwa hiyo mimi nachoangalia hapa ni athari kwa upande wa FEITOTO. Mkataba wake ni mpaka 2020 mwezi wa 5.
Na nne mwezi wa 5 mwakani.
Mpaka hapa alipo amekaa nje ya bila kucheza takriban miezi 4 mpaka 5.
Naam. Naam.
Bahati mbaya tulionayo, mimi narudia tena. Sisi tumekuwa kama tunamjua sana Faisal kiundani yake kuhusu mkataba, tunajua sana mkataba wa Yanga, alafu tunajua na maamuzi ya CAF na ya CAS kwa maana mahakama ya usuluhishi ya kimataifa kwa masuala ya michezo. Nachokiona ukimsikiliza rais wa klabu ya Yanga, ukiwasikiliza mawakili wa Faisal, kuna mahali unakuta pia wanapatwa na kigugumizi kama kuna mahali hakuko sawa, ndio maana wakaenda karibia mara tatu kwenye kukata rufaa pale TFF, mchezaji wao acheze. Imefikia sasa kikomo, ameona hakuna kitu chochote. Sijui kwenye mkataba wa Yanga kama taasisi na Faisal.
Tunaambiwa tu kwenye kipengele kimoja, hicho kipengele kingine hatuambiwi. Tungepata fursa ya kusoma mkataba wote wa Faisal tungejua wa Yanga na Faisal tungeambulia hata ABC, lakini kwa sababu hii ni taasisi imeandaa mkataba wao kwa vijana wao, Faisal anaamini na yeye kuna vitu ambavyo kwenye kimkataba akisimama kama yeye hajatendewa haki. Kwa hiyo kila mmoja analeta la kwake. Kwangu mimi naona Yanga imesimamia mpango wake yuko sawa sawa 100%. Naamini mchezaji wao ni kama alitoroka kambini na kutaka tena kurudi, ni kama ni jeuri amefanya. Faisal anaamini yeye kwenye mkataba unamruhusu kuvunja mkataba, anaonekana kabisa TFF wa kumtendea haki. Mwenye authority ya mwisho kufanya hivyo nani? Ni mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS.
Kasi.
No matter amefeli au ameshinda, yeye anachotaka kwenye top kabisa ya haki yenyewe. Sasa hapo ndo unaangalia athari zake. Baada ya kwenda CAS itachukua muda gani? Hii ni jambo moja la kuangalia, maamuzi aje yatokee. Wakati huo yeye akiendelea kusota tu bila kucheza.
Kaa nyumbani.
Maamuzi akija amefanikiwa yeye, ameshinda kesi, maana yake kuna vitu ambavyo tutaviangalia tena kwa wigo mpana zaidi. Yeye ni kuna vitu ataenda kulipa Yanga au Yanga itafanya nini kwa ajili yake.
Naam.
TFF itakuwa imejitia doa katika hilo au kwa namna gani? Au akishindwa hii kesi, maana yake pia na yeye atakuwa amejitia doa, itakuwa pia ni funzo lingine ametoa kwa vijana wengine. Mimi in short ninachokiona Michael hapa ni kuamini kila mmoja ambacho anakifanya ili tuende tupate usawa.
Naam.
Kasi itakuja kasi, maana sio kama sisi, itapewa vielezo Michael. Itapata vielezo vya
Yaani mchezaji ana haki yake na klabu ina haki yake.
yes, atapata vielezo vya Faisal. Kwa nini ulitaka mkataba uvunjwe? Vielezo viko mezani, alafu naye ataulizwa kupitia kwa mawakili wake, wanasheria.
Sasa wakati Maregesi kama wakiuliza pengine wakati unaomba kuvunja mkataba mlikaa na uongozi mkakubaliana, ama wewe tu ukaamua kuingiza hela kwenye akaunti alafu uko nyumbani unasema nimevunja mkataba? Hilo na pia tuliangalie. Kama watasemaje kwamba utaratibu wa mkataba kuvunjwa, si mnakaa pande zote mbili mnafanya uamuzi, bwana mimi naomba kuvunja, okay, tulipe kiasi hiki, si ndivyo? Mnakubaliana zile terms. Kwa hiyo kama hilo swali pengine likiibuka, wewe ulikaa na viongozi kwenye uamuzi wa kuvunja mkataba mkakubaliana, ama hela umeingiza benki wewe ukiwa nyumbani tayari umeshagomea? Si unanipata? Lakini hebu tuende tujielekeze katika ile para ya tatu kwenye kile ambacho amekiandika. Anasema kwamba nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya. Hebu sikiliza hiyo. Yaani hao wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na waoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Anawasemea na wachezaji wengine wazawa ambao anasema wamekuwa waoga, wamekuwa kimya juu ya maslahi, heshima na haki zao. Kwa hiyo anaomba michango ili hii kesi akishinda kule nitakwenda kuzindua na wachezaji wengine wazawa.
Ishu sio uoga Michael. Ishu ni umefuata utaratibu. Mkataba wako unasemaje? Yaani wakati unasaini vitu vyote uliweka clear, ikitokea tatizo kama namna gani unaweza kulisolve. Sasa hapo ndio inabaki sasa sisi inatuweka nje sasa ya mstari wenyewe kwenye huo mkataba ambao unaeleza. Faisal yeye anaamini kwenye mkataba wake anayo haki ya kile ambacho amekifanya. Baada ya wasimamizi kushindwa, anaamini kuna haki nyingine ataipata. Kwa hiyo unaona hapo bado ni lugha gongana. Yeah.
Lakini kocha Maregesi anachokizungumzia hapa Faisal, ukiangalia katika jicho la jicho ambalo la kwenda kuvumbua kitu hivi, utaona kabisa anachozungumzia hapa ni maslahi ya wachezaji, si ndivyo? Yeye anaona tangu mwanzo inalisha dhihirika hivyo kwamba mshahara ambao analipwa kwa yeye anaona ni mdogo, mshahara milioni 4, na kuna wachezaji ambao wanalipwa kiasi kikubwa cha fedha na yeye anaona pengine amewazidi uwezo, lakini pengine angejikita zaidi kwenye mkataba. Mkataba amesainiwa au alisaini mwenyewe,
Hiyo ndio issue ya msingi sasa.
si ndivyo?
Watu wanaangalia mkataba wako unaeleza nini?
Ulisainiwa au ulisaini mwenyewe kulipa milioni 4
Na sio maneno yako ya huruma. Watu waone huruma. Tunaingia kwenye mkataba, unaeleza nini?
kwenye mkataba?
Sasa
Kwa mfano Maregesi, tuangalie Cristiano Ronaldo kwenye klabu ya Al Nassr pale ya Saudi Arabia. Umeona mpunga anaovuta?
Mrefu kweli.
Sasa anaibuka mchezaji mwingine pale anasema mimi naweza nikamzidi huyu, inawezekanaje huyu alipe mpunga mrefu kiasi?
Negotiation, wakati mnakubaliana makubaliano ya kusaini mkataba, wewe na wasimamizi wako mlifanya makosa, subiri wakati wa kurenew, au kama kuna taratibu ya kumfuata bosi ofisini kwa njia ya kiungwana kabisa, bana, tunaweza kubadilisha hii issue hapa, naona kuna kitu na style. Sasa hapo kuna ndio au hapana, kwa sababu usha saini mkataba una miaka mingine miwili mbele.
Inabidi utumikie.
Subiri mambo mengine watakayoongeza uje hapo kwenye kurefusha kama watakuwa wanakuhitaji.
Lakini yote kwa yote tutasubiri kwenye mchakato huu ambao ameuanzisha huko CAS, kwamba haki itapatikana ama ni kwa sababu mchezaji ana haki yake bila shaka, na klabu nayo ina haki yake, na CAS wenyewe wataangalia baada ya kukusanya hizo dokumenti za pande zote mbili na watatoa uamuzi. Kwa hiyo hii ni mitazamo tu.
Hapa Michael, hapa tuangalii maamuzi atakuwaje. Tunachoangalia hapa mpaka sasa hivi Yanga itaendelea haina inachoathirika, yaani kwa namna moja au nyingine yote hamna inachoathirika, isipokuwa haijapata huduma ya mtu wake ambaye inaamini alikuwa ni sehemu ya wapambanaji wao. Yeye kaamua tu kujiondokea. Ndio Yanga inashangazwa na hicho, na inaelezwa kuna barua ya malalamiko zimetumwa TFF kuhusu mchezaji wao.
Yaani Yanga wamemshtaki, uongozi wa Yanga umemshtaki Faisal Salum kwenye kamati ya nidhamu ya klabu yenyewe kwa makosa kadha wa kadha, ikiwemo kutoa lugha chafu, kufanya uhujumu wa klabu, si unaelewa? Kwa kutumia wachezaji wenzake ujumbe akiwashawishi. Umeona, ni sehemu taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii zimesambaa huko zikionyesha shtaka la uongozi wa klabu ya Yanga kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Yanga.
Hapa anayeathirika mwanga mkubwa hapa ni Faisal. Yes, mwanga mkubwa hapa ni Faisal. Miezi inazidi kusonga, ataendelea kusugua sana. Wanasema ukiwa na haki pia, ukitaka haki pia uwe na subira. Kwa hiyo subira ya Faisal inaweza kumweka sana Yanga. Kwa hiyo wao hawana wanachokipoteza. Timu inafanya vizuri bila yeye, wamepiga hatua kubwa bila yeye. Yeye wanachokiangalia hapa ni Yanga sasa. Wao ulikuwa mtoro, kama haki iko upande wetu utatulipa gharama zetu.
Naam.
Yes.
Kama Yanga watashinda.
Yani wao wanaamini na Yanga makatasi wanayo, utatulipa gharama zetu. Ulitoweka kwenye timu kwa muda wa miezi kadhaa. Ilipofikia mpaka hatua hii malipo yetu ni haya.
Naam.
Sasa wao ndio wataamua utatulipa kiasi gani cha pesa.
Okay, na kwa kukukumbusha tu msikilizaji ni kwamba Faisal Salum alitinga pale TFF mara tatu. Mara ya kwanza akiomba kuvunja mkataba, lakini ile kamati ya sheria na haki za wachezaji na hadhi za wachezaji ilisema kwamba mkataba ule ni halali, kwa hiyo endelee kutumikia, si ndivyo? Alafu akarudi tena mara ya pili akaomba review, mapitio.
Kaomba review.
Kamati ikaidhinisha maamuzi wake ule ule wa kwanza, si ndivyo? Na ikamwambia ukihitaji zaidi ya hapo kakae na viongozi wa Yanga mmalizane, kwa sababu wao ndio wamiliki, yaani waajiri wako.
Hakuna kilichobadilika.
Akarudi tena mara ya tatu kuiomba TFF ivunje mkataba. Umeona? Wao pia wakamtolea nje, wakasema kwamba TFF haina mamlaka ya kuvunja mkataba wa mchezaji na klabu. Wenye mamlaka ni mchezaji mwenyewe na klabu, wakae mezani waafikiane, si ndivyo?
Hiyo na club.
Lakini kaona kwamba TFF kwamba haijamtendea haki, na sasa anakwenda kwenye mahakama ya suluhishi michezoni CAS huko Uholanzi, na gharama ni zaidi ya milioni 50. Gharama hiyo ni zaidi ya milioni 50 bila shaka.
Nakumbuka Yanga ile kesi yao walisema mwanasheria wao Simon Patrick kipindi kile cha Bernard Morrison ambaye ilichukua karibu msimu mzima iliwagharimu zaidi ya milioni 90.
Faisal, Bernard. Milioni 90. Yaani pamoja na wanasheria na nini,
Yani uendeshaji wa ile kesi gharimu kiasi cha zaidi ya milioni 90 upande wa kipindi cha Yanga cha Bernard Morrison.
cha Bernard Morrison.
Kwa hiyo nadhani ndio maana Faisal kachungulia hapa, gharama zitakuwa kubwa. Hakuna anachokiingiza, ngoja niombe hela kwa wadau.
Okay, twende katika ujumbe. Naam, twende katika ujumbe. Rais wa Kibaha Lukanda Omar sema hivi, Faisal anatufanyaje sisi wa Tanzania, anatufanya sisi wa Tanzania mazuzu? Hivi aliwezaje kupeleka Yanga milioni 110 ili avunje mkataba wake, ashindwe kupata milioni 55 za kufungua kesi kasi?
Hayo ni maamuzi bado ya mtu. Kakaa nje muda gani?
Kwa hiyo huenda
Hana kazi nyingine ya kufanya. Kama zimetumika kwenye sehemu nyingine, kuja kuomba hela sio dhambi.
Okay, Mboje Samuel wa Inyonga Mlele Katavi 88.9 asema sidhani kama kutakuwa na mwanayanga. Okay, ujumbe umenipotea. Sema sidhani kama kutakuwa na mwanayanga ataweza kumchangia. Lakini Floteus, haya bana, anasema hiyo ni ngumu kwa sababu mkataba aliyesaini ni yeye mwenyewe. Pia mkataba kuvunjwa hauzuiliwi, tatizo ni njia aliyotumia kuvunja huo mkataba sio sahihi. Linus Pasco kutoka Kisenga Nemba Biharamulo asema kiukweli FEITOTO kaangukiwa na majanga, Mungu amsaidie. Kuna ujumbe pia Dino Dizof Mwanjombe asema mtego huu wa kusaidia kwenda kasi. Ujumbe sijauelewa. Haya bana. Masho Inc anasema anazingua sana dogo. Haya bana. Mwingine huyu Alon Kaniki.